Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend ya Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond bwana, kumake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada ya kutoa kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, kufika mbali zaidi Diamond kusema kwamba hivi sasa bwana hana mpango wa kuzaa na mwanamke yeyote hapa nchini kwetu Tanzania, labda wamlipe, kwa kwamba hawezi kutoa mbegu zake bure. Ni kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi sana kusema kwamba kwa nini hivi sasa Diamond amekuwa akizungumza kauli kama vile za kejeli hivi, kwa nini amekuwa akizungumza kauli ambazo zimeonekana kwamba kama vile akileta majivuno kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kujiona kwamba yeye ni msanii mkubwa, kujiona kwamba ameshamaliza kwa kila kitu. Anatakiwa afahamu ya kwamba yule ambaye amempandisha muda wote anaweza akamshusha. Kwa hiyo huu maarufu bwana usimpe kiburi bwana mkubwa Diamond, lakini pia usimpe jeuri. Hao mashabiki wa kike ambao amekuwa akiwazungumzia ndio hao ambao amekuwa akimsupport kila siku kwenye kazi ambazo amekuwa akizitoa. Sasa kwa nini amekuwa akiwadharau kila siku kwa mitandao ya kijamii mpaka kufika mbali zaidi kuzungumza kauli kama hiyo ambayo kiukweli huenda ikawa labda ni fedhea kwa baadhi ya wanawake wengi hapa nchini Tanzania, baada ya kufungua kusema kwamba hawezi kuzaa na mwanamke yoyote hapa nchini Tanzania, labda wamlipe, kwa kwamba mwanamke yoyote ambaye anataka kuzaa na Diamond, anatakiwa Diamond bana amlipe pesa ambayo tayari Diamond amethibitisha kwamba ataweka wazi ni gharama gani ambayo ukitaka kuzaa naye Diamond umlipe ndo hawezi kukuuzia mbegu. Sasa kitu ambacho Mungu amekupa bure, kwa nini wewe unakuwa ukikiuza? Ni kauli ambayo kiukweli baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Diamond amekuwa hivi sasa kama vile majivuno hivi kutokana na umaarufu na jina alokuwa nao, lakini pia anashindwa kufahamu ya kwamba hao mashabiki wa kike ambao wamekuwa akiwatukana kila siku ndio hao ambao wamekuwa wakimtengenezea mazingira ya kumfanya Diamond aweze kuwa mkubwa, kwa sababu wanaume bwana ni ngumu sana kufuatilia kazi, na kwa hiyo kazi hizi ambazo amekuwa akiziachia bwana mkubwa Diamond, dhahiri shahiri kwamba wanawake wengi sana wamekuwa wakimsupport. Sasa kwa hii kauli ambayo amekuwa akizungumza Diamond, dhahiri shahiri kwamba huenda hawa mashabiki zake wa kike wakamind, alafu mwisho siku Diamond akakosa kupata viewers wa kutosha, akakosa kupata watu wa kumfuatilia juu ya kazi ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini sio mara ya kwanza bwana mkubwa Diamond kuzungumza hii kauli. Alisha kuzungumza mara kadhaa siku za nyuma kwa kuweka wazi kusema kwamba kwa sasa ameshakuwa msanii mkubwa, lakini pia level alofika hivi sasa Diamond bwana ni level kubwa sana. Kwa hiyo hata mwanamke yeyote ambaye anataka kuzaa naye hawezi kumuuzia mbegu zake bure, kwa sababu mbegu zake ni za thamani, kwa sababu mtoto yote ambaye atakayemzalisha bwana mkubwa Diamond, huyo mwanamke lazima atakuja kuwa maarufu kutokana na ukubwa aliokuwa nao Diamond. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kutoa mbegu zake bure, kwa sababu hii brand aliyokuwa nayo hivi sasa amepambania kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo haiwezekani tu mwanamke akaipata kiurahisi. Lakini kuna mashabiki ambao wameunga mkono kauli ya Diamond kusema kwamba Diamond bwana amezungumza haya ili kumkingia kifua Zuchu, kwa sababu hivi sasa bwana Diamond amekuwa akisumbuliwa sana na wanawake wengi especially hapa nchini Tanzania wakimtaka kimapenzi, kwa maana kwamba aachane na Zuchu ili wawe naye Diamond. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo amezungumza Diamond, dhahiri shahiri wale wote ambao wamekuwa wakimtaka huenda wakaogopa. Kwa hiyo hakuzungumza kwa ubaya, ila ameamua kuzungumza hivi ili kumkingia kifua mwanadada Zuchu ambaye hivi sasa ndo mpenzi wake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki kinaonyesha kwamba Diamond ni namna gani ambavyo anampenda mwanadada Zuchu, licha kuwa kumekuwa kuna maneno mengi sana kutoka jamii, watu wakizungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu hawaendani, kwa kwamba Zuchu amekuwa akileta ung'ang'anizi tu kwa bwana Diamond, licha kuwa Diamond amtaki mwanadada Zuchu. Lakini kwa hiki ambacho amezungumza Diamond, dhahiri shahiri kwamba anampenda Zuchu wake na wala hataki kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine yoyote mbali na mwanadada Zuchu. Ndio maana ameamua kuzungumza kauli kama hiyo ili wanawake wamuogope. Sasa baada ya mashabiki kuzungumza hivi, kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa hawamungi mkono Diamond kwa chochote kile ambacho atakachokuwa amekizungumza. Wamesema kwamba kauli ya Diamond sio kwa sababu yuko anatoka kimahusiano na Zuchu, no, ila hii kauli ameizungumza ili watu tufahamu ya kwamba hivi sasa ameshakuwa mkubwa na ni ngumu sana yeye kutengeneza mazingira ya kuzaa na mwanamke mwingine yoyote, hata huyo Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu hataweza kuzaa na Diamond hata siku moja. Kwa hii kauli ambayo ameizungumza Diamond, kwa maana kwamba Diamond amekuwa na mambo ya kuiga, kwa sababu haya mambo bwana yamekuwa yakifanyika nchi za wenzetu, kwa especially Ulaya amekuwa wakiyafanya sana, especially wale wasanii wakubwa. Kwa hiyo Diamond amekuwa akiiga kutoka huko Ulaya, na wengi kusema kwamba Diamond ni limbukeni, kwa sababu kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza amekuwa akikopi. Diamond amekuwa akikopi kila kitu ambacho kinatoka Kwa wenzetu huko nje ili kujipatia jina, lakini pia kujipatia umaarufu hapa nchini Tanzania, lakini anashindwa kufahamu kwamba inastahili yeye mbunifu kulingana na kauli ambayo amezungumza yeye mwenyewe, kwa sababu alishakuzungumza kusema kwamba muziki unahitaji ubunifu, lakini pia hata kile ambacho unakifanya ili kiweze kukupa ukubwa unatakiwa uwe una kibuni kila siku. Sasa kitendo cha kuiga mambo ya watu huo sio ubunifu, ilibidi yeye kama yeye atengeneze ubunifu kutoka kwake yeye mwenyewe ili aweze kujivunia huo ubunifu wake, lakini kitendo cha kuigia watu huo sio ubunifu bali ni ushamba. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki. Nafika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hata huyu Zuchu ambaye watu wamekuwa wakizungumza kusema kwamba sijui atakuwa na Diamond, atamzalia Diamond, atafunga naye ndoa Diamond. Ukweli ni kwamba Zuchu hawezi kufunga ndoa na Diamond, lakini pia Zuchu hawezi kumzalia Diamond sababu Diamond hivi sasa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakilinga mno, lakini kama ikitokea Zuchu akazaa na Diamond basi afahamu kwamba ndio utakuwa mwisho wake wa hapo Wasafi. Ni kauli pia ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kinaendelea kwa hii kauli ambayo amezungumza Diamond kusema kwamba kwa sasa hawezi kuzaa na mwanamke yote yule hapa Bongo, labda wamlipe, kwa maana kwamba hawezi kutoa mbegu zake bure, kwa maana kwamba anaamini kwamba yeye ni msanii mkubwa sana hivi sasa, endapo kama atazaa na mwanamke yote lazima huyu mtoto aje kuwa maarufu. Kwa hiyo yeye brand yake ameitafuta kwa muda mrefu sana, kwa hiyo hawezi kuitoa tu kiurahisi urahisi. Kwa hiyo mwanamke yote ambaye atataka kuzaa na Diamond anatakiwa ajipange. Sasa angekuwa labda Zuchu ndio yuko tayari kuzaa naye Diamond, Diamond angeweka wazi bwana, labda angesema tu kwa sababu wanawake wengi hapa Tanzania siwezi kuzaa nao, labda Zuchu, lakini ameamua tu kucategorize wanawake wote kusema kwamba kwa sasa mwanamke yoyote yule ambaye atakayetaka kuzaa na Diamond inatakiwa amlipe Diamond. Kwa hiyo hata mwanadada Zuchu kumbe atatakiwa amlipe Diamond endapo kama atataka kuzaa na Diamond. Kwa hiyo ni mambo ambayo kiukweli kama vile Diamond ameleta fedheha hivi kwa wanawake, especially kwa mwanadada Zuchu, na wengi huamini kwamba yale ambayo amezungumza na watu kwamba Zuchu amekuwa king'ang'anizi kwa Diamond ndio haya ambayo amekuwa akionekana, kwa sababu Diamond amekuwa akiongea shit hadharani bila kujali kwamba yupo na mwanamke na bila kujali kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akimpenda sana bwana mkubwa Diamond. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumekusogezea? Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza Diamond inadhihirisha kwamba ni namna ambavyo anampenda mwanadada Zuchu, au amezungumza haya ili kutengeneza mazingira ya kumdhalilisha tu Zuchu kwa mtandao wa kijamii? Kwa sababu hata kipindi fulani Zuchu alishawahi kuzungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika kumchafua kwa mtandao wa kijamii, na ndio haya ambayo yamekuwa yakionekana. Huwezi mwanaume kuzungumza kusema kwamba eti ili uweze kuzaa na mwanamke yoyote yule anatakiwa yule mwanamke akulipe. Kwa lipi sasa? Kama Mungu amekupa bure, kwa nini wewe uuze? Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikileta sintofahamu sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unaweza ukaachia comment hapo kwenye comment section juu ya hiki ambacho nimekusogezea, maana tutaendelea kukusogezea updates zote za mastaa ambao wanawapenda kadri zitakapokuwa zinatufikia hapa mezani kwetu. Kwa hiyo ili uendelee kusalia nasi ni kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.